Kuja hapa ili kuangalia maendeleo ya ujenzi wa hii shule maalum ya sekondari ambayo tumeanza kuijenga miaka michache iliyopita. Ujenzi hapa umekuwa hauendi haraka kama tulivyotarajia. Tumeona kwamba usimamizi haukuwa mzuri huko nyuma kwa watu ambao tuliwakabidhi kazi hii. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko, tumewachukua Chuo cha Ufundi Arusha ambao tumekaa nao chini, wametupa mpango kazi wao, na tulipofanya tathmini hapa tunaona kwamba katika miezi miwili ijayo eneo hili litakamilika na kuwa shule maalum ambayo itazinduliwa rasmi. Kwa tunatarajia kwamba ndugu zetu wa Chuo cha Ufundi Arusha watazingatia hayo maelekezo kwamba miezi miwili ijayo. Na tumetoa miezi miwili kwa sababu ya kuangalia uhalisia wa kazi iliyopo. Tungependa sana kazi imalizike mwezi huu au mwezi ujao, mwezi wa tatu, lakini kwa tathmini ya kitaalamu tumekubaliana nao kwamba katika miezi miwili kazi hii ikamilike na yale maeneo yote ambayo yana matatizo yarekebishwe, na wizara imeshatoa fedha takriban shilingi milioni 500 ambazo zinatarajiwa kukamilisha majengo yote hayo ambayo yanaendelea na ujenzi sasa hivi, lakini vile vile kuweka mazingira yani landscaping, maeneo ambayo wanafunzi watakuwa wanayatumia. Wanafunzi tutakaoleta hapa hawataweza kupita katika maeneo haya yenye majani au yenye mabonde, lazima kuwe na pavements ambazo wanafunzi watakuwa wanazitumia. Kazi hii tumeshawakabidhi na tunaamini kwamba itakamilika katika miezi miwili ili wanafunzi waje hapa waendelee na masomo. Sasa kwa sababu shule hii ni shule maalum na shule ya kipekee katika nchi, ni wahamasisha wazazi wote ambao wana watoto ambao wamefikia elimu ya sekondari kwa sababu kuna tatizo kwamba wanafunzi hao huwa wanawekwa, wanafichwa, hawataki kuwatoa waje wasome. Wito wetu kwa wazazi wote Tanzania sasa ni kwamba wanafunzi hao ambao wamemaliza elimu ya msingi na wanafikia vigezo vya kwenda sekondari waruhusu waje huku, na mzazi yote ambaye atamzuia atakuwa sasa anaingia kwenye mgogoro na serikali, kwa sababu sisi tushasema hatutaki kumwacha mtu yoyote nyuma kulingana na yale malengo endelevu ya maendeleo ya Umoja Mataifa, yani Sustainable Development Goals, yanatuelekeza kwamba tutoe elimu jumuishi, elimu bora isiyo na vikwazo kwa wanafunzi wote, wavulana kwa wasichana.
Katika hii shule yetu kama ambavyo imetoka kuelezewa na Katibu Mkuu, ni shule maalum ambayo tumeiweka hapa katika chuo chetu cha Patandi, tukijua kwamba hiki ni chuo maalum ambacho kinaandaa walimu wa kuja kufundisha watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo licha ya kwamba itahudumia watoto wetu wenye mahitaji maalum kutoka Tanzania nzima, lakini vile vile itatumika kama shule darasa kwa chuo chetu cha Patandi, lakini hata kwa vyuo vyetu vikuu vingine ambavyo vinatoa elimu maalum inayoandaa walimu wa elimu maalum. Kwa hiyo kwa hapa tunatarajia hii ni awamu ya kwanza ambayo ni shule ya sekondari, itatuchukulia watoto karibu 400. Lakini awamu ya pili tunategemea, nadhani mnaona eneo ni kubwa, itakuja tukishaona hii ime take off, tutaanza na shule ya msingi, awali na msingi kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo hii itakuwa ni shule iliyokamilika, iliyojikamilisha na maalum kwa ajili ya kutoa fursa za kujifunza, fursa za kuchangamana, lakini vile vile fursa za kufanyia utafiti wa jinsi ya kuboresha usomaji na ujifunzaji na ufundishaji wa watoto wetu wenye mahitaji maalum.
Mpaka shule itakapokamilika tunategemea kupata wanafunzi 416. Hii ikiwa na maana kwamba bweni moja litabeba wanafunzi 104. Bweni la wavulana, mabweni ya wavulana yatakuwa mawili, mabweni ya wasichana yatakuwa mawili. Kwa hiyo jumla itabeba wanafunzi 416. Kwa upande wa madarasani tunategemea kuwa na madarasa 12. Kila darasa litakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 40. Kwa hiyo tuna uwezo kwa madarasani kubeba wanafunzi 480. Kipekee ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano, hasa awamu ya 5, kwa kuona uhitaji wa hawa watoto. Kipindi cha nyuma kwa kweli hawa watoto unakuta wanatelekezwa. Shule yetu ina uwezo wa kubeba walemavu wa aina zote, wasioona, wasiosikia, walemavu wa viungo pamoja na ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kuona umuhimu wa kuwa na shule pekee ya kubeba wanafunzi wote. Hapo mwanzo kulikuwa na shule, lakini hii shule itakuwa ya pekee ambapo baadaye mikoa mingine watajenga shule kama hii kwa ajili ya kuweza kuwabeba wanafunzi wenye ulemavu wa aina zote kama shule hii.